Bride of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738 inatangaza nafasi za kidato cha kwanza mwaka 2021. Shule ni ya kisasa yenye walimu waliobobea na wenye uzoefu wa kimataifa. Ni shule ya bweni na kutwa. Shule ina mazingira mazuri na tulivu. Usafiri wa kwenda na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Mbeya Infinity Petrol Station, Mafiati. Iringa zinapatikana Masoko Tours, ofisi zipo karibu na Dodoma Old Road, Mkimbizi Dairy Bread. Ipogolo zinapatikana Tawakari Petrol Station. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 362 536, 0754 041 875 au 0765 521 966. Waweza kutembelea kwenye website yetu www.blss.tz.co. Nyote mnakaribishwa.
Kwa kuna bajeti ya watu wetu 10 nyumbani, watu 50 wameshaongezeka. Tutapata maendeleo hayo? Wameshakula chakula chetu, mmekula chakula chetu nyinyi sasa.
Kijijini Igando, taarifa zimewasili ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa, ambaye amefika kijijini hapo na kushuhudia mkururu wa raia wapatao 51 wanaodaiwa kutoka nchi za Ethiopia na Malawi.
Yetu hapa sasa hivi kuna wahamiaji haramu 50. Licha hii 50, kuna mwingine tena ametoka Malawi. Huyu aliyevaa nguo nyeupe nyeupe huyu ni shehe. Anasema anatangaza dini. Na hata huko alikotoka wanasema kuna mtu ambaye anawakusanya nchini Kenya. Kenya sio mpaka ambao watu wanaweza wakapita tu bila kuhojiwa wala nini, lakini hao wanapita. Kwa hiyo sasa hivi sisi vyombo vya dola tuna haki ya kujipanga kuhusiana na hili. Hata hii sintofahamu ya kukamatwa kamatwa hawa sasa hivi inakuwa ni jambo ambalo linaleta sintofahamu miongoni mwa sisi tunaotenda kazi.
Ni taarifa zilizotolewa na wananchi wazalendo wakazi wa kijiji hiki cha Igando, ambapo Kamanda Isa amewapongeza na kuwataka wananchi wengine kuiga mfano huo.
Kazi walioifanya ni nzuri sana na wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa maeneo yao.
Pamoja naye huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji John Yindi, ambaye ni afisa uhamiaji mkoa wa Njombe, ameendelea kuwasisitiza wananchi kote nchini kuhakikisha wanatoa taarifa za uwepo wa watu wasiowatambua katika maeneo yao.
Kila mwananchi aliye mzalendo wa kweli, Mtanzania mzalendo wa kweli, analo jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Kwa hiyo mnalo jukumu ya kutoa taarifa kila wageni wanapojitokeza.
Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe na mkuu wa mkoa wa Njombe wamepongeza hatua hiyo ya madhubuti ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la uhamiaji na kufanikisha kuwakamata wahamiaji hao walioingia nchini bila utaratibu, na kuongeza kuwa hatua hiyo itasaidia kudumisha usalama wa taifa la Tanzania.
Ninachoshukuru kwamba wale wote wanaokuja kwenye wilaya yetu wanakamatwa kwa sababu wametoka Tanga wanakuja kukamatiwa hapa. Mimi naona wananchi wangu sasa wako imara.
Kama kuna wengine wanafikiri kuwa hapa ni uchochoro wa kupita, basi wabadili mawazo yao, kwa sababu tutawakamata.